Wewe, wewe, mimi sifuatiliwi ovyo. Mwambie aliyekutuma sifuatiliwi ovyo mimi. Oa, mimi mwenyewe 45 32 12. Kwa hiyo unavyotaka nataka.
Amna kiongozi, mimi nilikuwa napita tu njia, sikufuatilii wewe.
Oa, mimi nishafanya sana ujinga. Nishafanya sana ujinga. Yani mimi kulamba lipsi naweza kumfumua mtu kizazi na oya, kaa mbali. Kaa Kaa Nyama wewe, potea.
mbali. mbali.
Ngedere mfupi wewe. Nachukuliaje yani? Nachukulia hii. Hii. Mimi naweza vyovyote vile 45 hapa. 32 naweka huku. Na.
Hivi Chadi, wewe kwani unajisaulisha? Wewe si ndio ulisema untaki wewe? Wewe umesema untaki, mara mwembamba, mara hana shepu, umempata mwanamke ana shepu. Si ndio wewe ukisema au sio wewe? Si ndio wewe ulisema huyu untaki? Mara mindele uli kuntaka huyu uliteleza tu. Sasa hivi ulikuwa unataka sababu ulikuwa akili za kitoto. Hata hivi umekuwa sasa hivi huyu untaki na ukala na kiapo. Kuonekana wewe ukirudia huyu kuanzia Msumbiji mpaka Tandahimba wote tunakukataa ndugu zako. Si ndio wewe?
Sio kali. Ayo maneno lini mimi kusema hayo? Eti mimi kusema huyu sintaki. Mpaka ngakwambia eti mimi si nikataa lini maneno? Mbona nikinisingizia? Mbona nikifanya kwenye pakazia mambo hayo? Huyu ananisilibia muongo huyu.
Wewe nakupakazia wapi bwana? Wewe usinidanganye danganye mtoto. Wewe huyu hakutaki. Huyu hapa ana mwanamke mwingine tena ameleta hadi nyumbani. Amekuja kunitambulisha. Wewe sijawahi kukuona na kuleta huyu kukutambulisha. Lakini kuna mwanamke nzuri ameleta amenitambulisha kwamba huyu ndo demu wangu. Wanakucholesha tu. Na tena ungejua anavokukadamba huyu wewe. Si ungekaa naye hapa eti mnachekeana chekeana tu.
Kwani Chadi, hivi wanawake wote wa Makonde ndio wapo hivi? Wapo kama dadako? Wifi, kwani una shida gani? Mbona unaandama sana mapenzi yetu? Eh? Unamtaka kakako? Jamani. Yaani unatuandama kiasi kwamba mpaka nashindwa kukuelewa. Hata kama ni wifi yangu lakini unanichosha. Unanichosha kabisa. Naomba uachane na mahusiano yetu. Muache ndugu yako aendelee na maisha yake. Kama umeona unashindwa kumchunga nyumbani, usimchunge kwenye mahusiano, maana hutaweza. Huwezi kumpangia ni mwanamke gani awe naye kwenye mahusiano. Sijui unanielewa?
Yaani nakuonea huruma. Yaani kama wewe mwanamke mwenzangu nakuonea huruma. Kwanza wewe huyo unasema kwamba wewe una ziki sana ndio maana unamfuata kutaka hela. Sasa mimi nimekaa nimefikiria, nimediskasi, nikaona hivi sio vizuri, huyu ni mwanamke mwenzangu na unajua wanawake kusaidiana, wanawake nguvu moja. Mimi ndio maana nimekuja hapa, mimi nakuelekeza huyu hakutaki. Wewe huyu mtaki, unanidanganya.
Yaani nitosa kujua akikusikiliza naona kabisa huyu anikiongea ukweli huyu. Nyinyi ndio mnadanganya watu kwenye mitandao, nyinyi nasema sijui huyu kasema hivi kumbe mtu ajisema. Saa ngapi nimeongea maneno haya? Mbona kutaka kunisingizia mimi kuharibu mambo huku? Mimi lini nimesema kwamba simtaki mwanamke, sio mambo ya ziki lini? Mimi lini maneno hayo mbona nikutoka?
Sikiza nikwambie kitu kimoja wifi. Iwe kanionea huruma, iwe nimefuata pesa zake, wewe hiyo haikuhusu. Halafu kama unanionea mimi huruma, basi na wewe tafuta bwana ili na mimi nikuonee huruma. Sijui utakuwa umenielewa mpaka hapo. Kitu kimoja cha mwisho. Unataka mimi Nije nitambulishwe, si ndio? Basi usijali. Siku sio nyingi mdogo wako atakuja kunitambulisha kwenu. Na wewe mwanamke aliyomtambulisha kwako, na hisi itakuwa ni uongo tu. Maana kama angekuwa amemtambulisha kwenu mwanamke kwako, basi asingekuwa na mimi hapa. Angekuwepo na huyu ambaye unasema wewe ni wifi yako. Kimoja cha mwisho. Achana na mahusiano yetu. Tunapendana. Mimi nampenda Chadi, Chadi ananipenda. Huwezi kututenganisha. Chadi, tuondoke.
Acha unafiki.
Yaani Chadi nilivyokuwa nakaa nikamuona wa maana, nikamuona mikuwa mtoto wa maana na akili, kumbe akili bwabwa tu, yaani lile sawa sawa na kalanga ya mwisho. Sasa mimi ninampakazia nanchonganisha, ila napambana kunchonganisha, lakini kama ndo ninawafanya wawe karibu, ila sichoke na kisha wanaachana. Kama mimi ndo si wakali, wanaachana wale, hawezi nikumwachika mila. Hapa nipange tu mipango mingine mipi.
Madam, kusema kweli hii kazi yako ngumu. Yule mtu nimemfuatilia, yani hata nusu saa haijafika, haki ya Mungu. Tukio nilikutana nalo pale, yule jamaa angeniua. Kwa maana kanishika hivi, yani shingo yangu nahisi hapa inauma kabisa.
Kilikuu, hata lisali moja lijaisha, kazi isha kushinda. Hivi wewe kweli mlevi anaweza kukupiga wewe?
Yaani wewe hujui, ni heri ukamkaba mtu mzima ila sio kumkaba mlevi. Kama mlevi anakuwa na nguvu, tena nguvu zenye power zaidi. Tena pale ze flash akasome.
Wewe usitaki kunichanganya. Hebu niambie vizuri nikuelewe. Mbona sikuelewi?
Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa hii inayoendelea, hii kazi yako itanishinda. Ila nikuombe tu, basi naomba nipe posho hata kidogo tu, nikarekebishe shingo ili niweze kupata muda wa kwenda kufanya kazi yako.
Eti nipe posho. Kwa kazi ipi ulofanya? Sikia nikwambie. Wewe naona kazi ishakushinda. Naomba uniache niondoke. Nitatafuta mtu mwingine.
Sasa si ndo kazi yako wewe naifanya? Namfuatilia ila tena bado uniamini. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hii kazi yako inataka akili na uweledi mkubwa sana kuifanya.
Sikia nikwambie, wewe naona kazi ishakushinda. Naomba uniache niondoke. Nitatafuta mtu mwingine.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi.
Butua, ni mimi hapa ndugu yako. Mbona unataka kupigana?
Waswahili wanasema dune mweza usimwachie Mungu. Na mtu yoyote ambaye amewahi kuwa adui kwenye maisha yangu lazima nipambane naye, nihakikishe namuondoa kabla hajaniondoa. A man must be a man with strong, nothing else. You got me right, man.
Sidhani kama ni njia sahihi ambayo unayotumia kuishi kwenye maisha yako, na kuomba ubadilike na utafute njia nyingine ya kuishi. Rudi kama zamani.
Yaani wanadamu bwana, eh? Tunaishi mnavyotaka nyinyi, bado hamtaki tuishi mnavyotaka nyinyi. Tulivyokuwa tunaishi tunavyotaka sisi mlikuwa mnachukia. Sasa sisi tuishije? Mbona mnakuwa hivyo wanadamu, eh? Wanadamu mnataka nini kwa mwanadamu mwenzenu? Eh? Nimechagua kuishi hivi baada ya nyinyi kusababisha mimi kuishi hivi, bado mnanifuatilia. What do you want from me? Just leave me. Leave me. It is better to live this kind of life compared to the life I've been through. Niache, niacheni niishi hivi na enjoy sana kuishi this kind of life. Tafadhali. Ya heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Yaani bora uwe na shati bovu limetoboka toboka, ukitembea watu wanakutafsiri, ah, Labda maskini kuliko kuwa mgongo wazi, nitaonekana chizi kabisa. Niacheni niishi ninavyotaka jamani. Ah!
Ni sawa, nimekuelewa, lakini nina ombi kwako. Ninaomba unisikilize. Naomba unisamehe sana kwa kila nilichokukosea, na kama kuna kauli zangu ambazo zilizokuuzi pia naomba unisamehe, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika na ni lazima nikosee ili nije nipatie. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Mimi nilishakusamehe wewe toka tu uliponikosea, kwa sababu nilijua utakuja kuniomba msamaha baada ya kugundua kwa wewe umenikosea. Kwa hiyo hiki unachokifanya leo, mimi nilishasamehe since way back ago. Nishakusamehe. Just go, leave me alone, nenda. I just want to be humble with my life. Just leave me. Mimi kuwa hivi ni bora zaidi kuliko kuwa nilivyokuwa. Go, go. Ale, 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 go. Sura kaa kombe la dunia. Ah.
Wewe shika hii hela, nenda sokoni kanunue mboga za majani. Na hapa kuna hela naisubiria baadaye ikishaingia ukalipie maji. Maana hapa sina hata niko mweupe.
Sawa dada, acha niende sokoni, lakini hiyo hela wewe baki nayo kwanza, maana mimi kuna hela ninayo. Kwa hiyo nitaenda kununua hivyo vitu. Alafu na baadaye pia nitalipia hayo maji.
Wewe umetoa?
Hela kanipa Chadi.
Kwa hiyo una bwana mwingine anaitwa Chadi?
Hapana dada, sio bwana mwingine, yule yule Chadi unamjua wewe.
Jamani, namjua mimi hana hela, anazurura tu mtaani. Si yule anakuja mchafu mchafu yule Chadi namjua mimi Makonde. Hana hela, kaitoa wapi hela kama hajaiba?
Mimi sijui kama kaiba au hajaiba, lakini huyo huyo mchafu mchafu unayemsemea wewe, lakini saizi Chadi ni amebadilika. Chadi saizi anapendeza, anavaa vizuri, anang'aa, afu ana hela.
Jamani, jamani, sitaki kesi nyumbani kwangu. Ukishajua uko tayari mwizi huyo mwizi, uchukue bwana wako pa kumpeleka wapi? Kama mtaenda huko Makonde Nkunya, mtaenda wapi? Sitaki nyumbani kwangu hapa, sio umenielewa? Wewe endelea kupokea tu pesa zako za wizi hizo.
Dada, hata kama mwizi atafia huko huko Makondeni kwao, hapa kwetu hata kanyaga.
Kakupa shilingi
20,000.
Namba 10,000. Namba 10,000 sina hela.
Sawa dada, acha niende sokoni afu nikirudi mimi nakupa 10,000.
Lakini sio ya wizi.
Sio ya wizi.
Sawa, wewe nenda kuja unipe 5,000 sina hela. Sina na mweupe hapa.
Sawa, ngoja mimi niende basi.
Usisahau sasa. Sio unaenda huko unakuja unabadilika. Mimi nakaa bado nategemea na 5,000 kwa ya mchezo. Jamani, jamani hela katoa wapi? Jamani hela za wizi, jamani kufungwa mwaka huu. Ah! Haya. Sikuwepo na sipo.
Unajua Winnie, siku zote ukweli unamweka mtu huru. Naona nimekaa sana na maumivu moyoni mwangu, nikaona nimfuate tu Butua nikamweleza ukweli kuwa ninaumia sana na ninajiona nimefanya makosa ambayo yananipelekea kuniumiza mimi na anabaki kumuumiza yeye kwa sababu sijamuomba msamaha. Kwa hiyo imenibidi nikamwombe msamaha na nimwambie ukweli tu.
Hivi unachokiongea unakisikia au unaongea tu ili mradi?
Ndiyo nakisikia.
Kwa hiyo umeona ni bora kwenda kuongea naye bila mimi kunishirikisha. Kwa nini umeenda kuongea naye?
Kwa sababu nilijiona nipo kwenye kifungo. Kwa hiyo niliamua niende nikaombe msamaha ili niwe huru.
Kwa hiyo ulivyoenda kumwomba msamaha umepata nini?
Winnie, nilijua hata nikikushirikisha wewe hutokubali. Kwa hiyo niliamua nitumie uamuzi wangu mimi kwenda mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe pia inakuuma, inabidi uende ukamwombe msamaha, maana nimegundua pia ni mtu poa sana.
Sawa, hata hivyo ni wewe, mimi hayanihusu. Tuachane na hiyo mada kwanza, naona unanivuruga tu hapa. Ehe, vipi leo utakuja kwangu au nije kwako?
Siko sawa kiakili. Nilikuwa naomba uniache tu kidogo kwanza.
Endapo nitakapokuwa sawa nitakupigia simu.
Mimi sina shida, maamuzi ni yako.
Kamila! Kamila!
Dada umefika mpaka huko?
Si unanijua tena mimi hapa mwanamke wa kazi. Nikipitia chocho hii naingilia chocho hii hivi kupita pita ndo nimekuona pale. Vi, pale ndo unapokaa au pale pa shoga yako mkuja kusalimia?
Hapa ni kwa anti yangu.
Pale kwa anti yako? Lakini si ndo unapokaa sasa hivi? Sema anti yako amejipata. Inaelekea familia zenu sio za kichini chini. Za matawi ya juu. Sasa mimi hapa afadhali tumekutana. Mimi hapa nimeagizwa, maana sijitumwa mimi sio jini. Yule Chadi yule ndugu wangu yule mimi amenituma. Amenituma, ameniagiza. Ameniambia nije kukwambia kwamba wewe anakupenda sana. Yaani Chadi amekufa mioza kwako. Hivi kukwambia mwenyewe anaona jao. Ndo akaniambia dada, wewe tafuta Kamila ukimuona tumwambie.
Yaani Chadi ananipenda mimi?
Chadi anakupenda? Yaani mimi ndiye aliyeniambia kwamba mimi nampenda, tena nimeweza kumpenda tokea mwanzo. Mlionana wapi mimi sijui. Alisema mimi yule nampenda, mimi silali bila Kamila, mimi sawa ndugu wangu, sitaki uteseke wakati mwanamke yule yupo. Mimi nitakupambania ndugu yangu. Ndio maana mimi nilivyokuona nikaamua nikwambie.
Unajua dada, unachosema wewe na Chadi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unanichanganya unavyoniambia kwamba Chadi ananipenda mimi, yaani unanivuruga dadangu.
Yaani Chadi yule anakupenda lakini shida iko moja. Kuna mwanamke anaitwa Makombo. Yaani huyo Makombo anampelekesha, yaani ananitisha. Anamwambia mimi kama hunipendi ninaenda kumteka Kamila, maana ninajua wewe unampenda Kamila. Kwa hiyo ndo yule Chadi yule ndo maana nafanya kama kukukwepa kwepa. Lakini basi anakulinda. Sababu wananitisha kwamba wewe watakuteka na yeye Chadi anakupenda hataki upate matatizo. Ndio maana nafanya hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada Chadi yule mwanamke anampelekesha. Sawa dada, mimi nimekuelewa, ila karibu basi hata ndani.
Si unajua tena shangazi yako, inaonekana hali ile sio ya juu ya chini, ile ya juu. Sasa nikija mimi inabidi nikaulambe. Unakumbuka ile nyimbo huwezi kwenda na mimi sababu hujalamba. Na mimi ndo nataka nikaulambe kwani ndo niingie mule.
Haya dada, msalimie na Chadi basi.
Ah.
Ukisikia nimekufa usiweke msiba, ila sherekea kwa sababu una roho mbaya. Papati zonga ndama mtoto ya ng'ombe, warafiki wawili wawele. Wewe tulia wewe, we Chadi, usivuke hapo, yaani usivuke kabisa na ufanye kitu kibaya. Mimi na wewe tulikubaliana Chadi, ukija kazini vaa nguo za kazi. Haya, umekuja hivi umekula white and red color, unakuja kufanya nini sasa?
Sasa kwa ni hivi nilivyokavaa shida iko wapi? Kuna changamoto gani hapa? Mbona hana tatizo kabisa?
Hivi kawaida hivi umevaa nyeupe na nyekundu kama wale jamaa wa msalaba mwekundu, alafu unasema kawaida? Acha ujinga ujue.
Mimi najiona kawaida tu, nimekula vitu vya kawaida tu. Hata hivyo mimi hapa sija kwa ajili ya kazi. Wewe unafikiri kazi, haya mateso, hamna kazi hapa. Hapa ni kuteseka tu. Dizonga, mimi kuna jambo limenileta hapa.
Kuna lijambo tena, jambo gani tena hilo?
Yaani unavyoka niona siku hizi mabadiliko haya. Sio kwa ajili ya akiba, mimi nilikudanganya tu. Kuna mdada huyo ndo anikinibadilisha mimi nikini kanjini. Anikinifanya mimi nionekane mtu wa maana katika watu. Anikiitwa Kamila. Huyo dada ananipa hela kweli yani.
We Chadi, umeokota liembe chini ya mbuyu. Ni mwanamke gani hilo ndugu yangu? Kwa nini hatupeani ma connection?
Sasa hapa mimi nimekuja kukuomba ushauri. Changamoto iko sehemu moja hapo. Wewe mwenyewe nikijua mimi nina mwanamke wangu Makombo yule. Sasa huyu tena Kamila nendo kanifungukia nikisema ananipenda. Mimi nikaona bwana sio kweli hapo. Mimi nikamwambia nina mtu wangu tu nikimpenda. Sasa tangia hapo ndo mpaka leo yaani ugomvi tu, mtu mwenyewe amenikunjia kweli. Tangia nimwambie nina mpenzi. Sasa mimi mwenyewe nasema mbona kama nimemkosea huyu.
Sikiliza wewe Chadi, yaani sio kama umekosea, wewe umekosea pakubwa. Yaani mjinga wewe, kama ungekuwepo Bariadi kwa huu ujinga uliongea hapa, wewe ni vibao vibao kule, shenzi mkubwa wewe. Li mwanamke lina hela Chadi, unaanza kueti makombo. Makombo ni mavyakula ambayo yameshaliwa yakawekwa kwenye ndoo. Makombo ni mavyakula yaliyobaki baki kwenye sahani. Yaani mimi nikushauri Chadi, ndugu yangu, sasa hapa natumia taaluma yangu. Chadi, mkubali Kamila, mkubali, huyo ndo mwanamke. Hakuna mwanamke dunia hii anaweza kumpa mwanaume hela, mjinga wewe.
Ila Dizonga vitu vingine inabidi ufikirie kwanza ndio ushauri. Wewe mwenyewe unajua Makombo mimi long time. Tangia zamani huko, tangia way back huko. Penzi tangia linaanza, tangia linachipua chipua mpaka sasa hivi limeweka matawi. Muda mrefu kweli, tumetoka mbali mno. Alafu sasa hivi tu from nowhere katokea mtu tu kubwani huku. Anikisema ananipenda nimwache Makombo ambaye tumetoka muda mrefu huko. Nimkubali yeye.
Nisikilize Chadi kwa makini, umesikia? Kwenye dunia hii hakuna kutoka mbali. Yaani ukiona mwanamke kama nilivyokuambia hapo awali, anakupa mahela, anakuzingatia, unang'aa kama hivi, huyo ndo mwanamke wako. Yaani huu ndo muda wako sasa Chadi kutamba, mjinga. Ila sasa nisikilize ndugu yangu, mimi ushauri wangu sitoaji bure, kwa sababu wewe unaenda kwa Kamila, ifanyie basi mpango hata kwa lidada lako basi Chadi.
Kweli akili zako za kudownload we. Akili zako za kuwazima kweli. Yaani mimi nikufanyie mpango kwa dadangu. Na makazi unayoyafanya haya. Makazi yako magumu magumu haya. Kupata 10,000 wiki. Alafu nikuunganisha dadangu. Mwenzako sasa hivi nishaonja utamu wa maisha mazuri. Kwa hiyo naona kama vile hii kazi mateso. Yaani naona kabisa dadangu kumhudumia uwezi. Kwa hiyo wewe ujinga utoe akilini. Amka ulipolala utakojoa.
Ah, kuona pasema ulipotokea, si ndio? Fresh tu, haina noma. Wewe si wajifanya unambania dada yako. Mimi ule ipo siku akizubaa tu mtama na mfanya sasa.
Wewe lozoka tu. Ila nitafanyia kazi ushauri huo.
Jela ya mapenzi, mapenzi. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner. Jela ya mapenzi,